Awu awu, ebana, mambo vipi? Karibu tena mjengoni, ni hapa hapa Moonlight Media.
It's Gina on the beat.
Ebana, leo nimekuletea bonge ya mada na title yetu kuu inasomeka kama Stress Management.
Purchase your tracks today.
Nikimaanisha ni namna ya kucontrol mawazo. Umeona bana? Na kama inavyofahamika, ziko sababu nyingi zinazoweza kupelekea mpaka mtu anateswa au anapatwa na mawazo. Na yote kwa yote, watu wengi wamekuwa wakipatwa na mawazo, mwisho wa siku inafika sehemu mtu anachukua hatua mbaya, wengine imefikia sehemu wanajiua, wengine wanaharibu hata kazi walizokuwa wanazifanya.
It's Gina on the beat. Purchase your tracks today.
Mwisho wa siku mtu anafukuzwa kazi. Yote hii ni kwa sababu ya mawazo. Sasa leo nimekuletea mbinu madhubuti za kuepukana na mawazo au namna gani ya kucontrol ile hali ya kuwa na msongo wa mawazo mpaka kwenye hali nzuri. Na ili somo letu la leo ni mahususi na maalum kwa watu wote, kwa ambao aidha wamepatwa na mawazo tayari au ambao bado hawajapatwa na mawazo.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo kama umekwisha kupata au upo ndo kipindi unachokipitia kwa muda huu, ukisikiliza video hii mpaka mwisho, unaweza ukabaini kwamba kipi na hatua gani uzichukue ili uweze kuepukana na mawazo.
It's Gina on the beat.
Na kama ni bado hujapatwa na mawazo, basi endapo yatakutokea, itakuwa tayari unazifahamu njia za kuweza kuepukana na mawazo. Ebana, bila kupoteza wakati, kabla ya kupeleka kwenye namna gani ya kuondokana na mawazo, labda kwa juu juu bila kuelezea, nikuambie sababu zinazoweza kusababisha mtu akapatwa na mawazo.
Purchase your tracks today.
Zipo sababu mbalimbali na nyingi. Kuna sababu za kimapenzi, za kimahusiano. Na kama tunavyofahamu kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha mahusiano, cha mawazo.
It's Gina on the beat.
Umeona bana, chanzo cha stress. Na baadhi ya vitu hivyo ni kama wivu, na vitu vingine kama hivyo.
Purchase your tracks today.
Kitu kingine, kuna mawazo ya kikazi, kiofisi. Umeona bana. Hii ni migogoro mbalimbali inatokea ukiwa ofisini kwako, either we ni bosi ama ni mfanyakazi. Inaweza ikatokea mkapishana kauli na bosi au mfanyakazi akakujibu vibaya, au kama ni bosi kuna targeti zako umekwisha kuzipanga, lakini ukaona kuna kikwazo kipo. Umeona, kikwazo kipo kwenye kazi. Kwa hiyo chanzo cha stress zako itakuwa ni pale pale ofisini.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo tunasema hizi ni stress za kikazi. Kazi zako zinakupa stress. Umeona bana. Na mawazo mengine au msongo mwingine wa mawazo huu unatokana na family reason, sababu za kifamilia.
It's Gina on the beat.
Inawezekana kule nyumbani mambo hayako sawa, we na mke hampatani, mmegombana. Umeona, hii nayo inaweza ikapelekea kuwa na msongo wa mawazo. Na nyingine pia ni migogoro.
Purchase your tracks today.
Ya migogoro midogo midogo, let's say kwa marafiki, kupishana kauli labda, na hizi zimekuwa ni nyingi sana, zinakuwa tena sababu zisizokuwa na msingi kwa wakati mwingine.
It's Gina on the beat.
Umeshaona kwamba unakuta ni mtu tu anakuwa ni chanzo cha wewe kuwa na mawazo. Mtu anakuwa ni kichochezi cha kusababisha mtu fulani anagombana na mtu fulani, na mwisho wa siku hii inapelekea wale watu kupishana.
It's Gina on the beat.
Unakuta ni watu ambao walikuwa wanathaminiana, ni watu ambao
Purchase your tracks today.
Walikuwa wanaweza wakafanya vitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo endapo inatokea maneno yanaibuka yanawatenganisha, inasababisha watu hawa wanakuwa na mawazo. Umeona? Kwa hiyo hizo ndi moja kati ya causes au sababu zinaweza kapelekea mtu kuwa na mawazo. Japokuwa zipo nyingi sana, zipo nyingi, yani zipo nyingi, sijachimba sana.
It's Legina on the beat.
Sijachimba, lakini ziko sababu nyingi sana ambazo zinaweza kapelekea mtu kuwa na mawazo. Sasa tunarudi kwenye pointi yetu mahususi
Purchase your tracks today.
kwamba imetokea sasa una mawazo, utachukua hatua gani? E bana, hebu leo nikuache hapo kidogo, naomba nikuache hapo, lakini video itakayofuata nitakupa mbinu ya kwanza mpaka ya mwisho ambazo nimekuletea za kuhakikisha kwamba unaondokana na mawazo, za kuhakikisha kwamba hauteswi na mawazo, iwe ni ya kimahusiano, ni ya kikazi, ni ya kiofisi saa nyingine, au ni migogoro tu.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo baki na mimi. Kikubwa usisahau kusubscribe maandishi mekundu na kuminya button ya kengele kwa mbele, ambayo kila tutakapo hii itakusaidia kila tutakapoweza kuweka video yoyote mpya, utakuwa wa kwanza kupata notification, yani utakuwa wa kwanza kuiona.
It's Legina on the beat.
Kwa hiyo baki na sisi, asante. Karibu sana Mulay Media. Au.